Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unaifuatilia DDAY TV, ni mimi yule yule presenta wako Sulaiti bin Suleimani, mwasilishaji wa vipindi mbalimbali, na leo tupo katika barabara ya njia panda ya Kigogo. Tumeungana na wenzetu Mashia katika msafara wa kuomboleza kifo cha mjukuu wa Mtume ambaye naye si mwingine ni Huseinu bin Ali. Huu msafara unaouona umeandaliwa na Mashia na taasisi kiujumla TAC ya Kigogo chini ya Maulana Sheikh Jalala. Napenda nikufahamishe kuwa tangu kuingia mwaka mpya wa Kiislamu kuanzia tarehe 1 Muharram, misikiti mbalimbali imekuwa ikiendelea kutoa darasa mbalimbali zilizokuwa zikiendelea kuhusu maisha ya kizazi cha Mtume, maisha ya wajukuu wa Mtume. Lakini leo si mwingine tunaye Huseinu bin Ali ndiye mzungumziwaji, na unavyoona msafara huu umeandaliwa kwa ajili ya kuzungumza dhulma aliyotendewa katika viwanja vya Karbala. Lakini pia Maulana Sheikh Jalala amenena makubwa. Hebu ungana nami kuyasikiliza maneno ya Maulana.
Naam, ndugu zangu mashekhe, maulama, wanawachuoni, waombolezaji nyote mliotoka kwa ajili ya kumuunga mkono Mtume Muhammad kwa ajili ya kumuunga mkono Al-Imam Ali, kwa ajili ya kumuunga mkono Fatimatu Zahra, uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka.
Sallallahu,
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya
labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein.
Al-Imam al-Hussein katika maneno yake mazuri, na maneno yake yote ni mazuri, ni yale maneno yake aliyomwambia, aliyoyasema katika mtazamo wake wa kwamba lazima aelekee katika ardhi ya Karbala, akatamka maneno ambayo hatutoyasahau yanayosema: in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini, itakapokuwa dini ya Muhammad, kama itakuwa dini ya Muhammad haiwezi kunyooka, haiwezi kukaa sawasawa, isipokuwa ni mimi nikauawe katika ardhi ya Karbala ili dini inyooke. Faya suyufu khudhini, nyinyi panga nichukueni, potolea mbali nikafe, sina tatizo na kifo. Ya Aba Abdillah, tukiwa tumetoka kwenye matembezi haya ya amani ya kuunga mkono msafara wako wa Karbala, ya kuunga mkono msafara wa kukamatwa mateka Bibi Zainab, tunakuahidi katika muda huu tuliokuwa nao na katika lisaa hili tulilokuwa nalo, la kwanza tunakuambia kwamba tutahakikisha dini yako inanyooka kama ulivyouawa kwa ajili ya kuisimamisha dini. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi siku hii ya leo ya Ashura, tunakuahidi siku hii ya leo ya kukumbuka msiba wako, ya kwamba sheria ambayo umeuawa kwa ajili yake tutaienzi sheria ya dini, tutaienzi na kuiunga mkono sheria ya dini. Uislamu halisi ambao ulitoka ukauawa kwa ajili yake na ukasema potolea mbali ufe, lakini Uislamu usimame. Tutasimama ya Aba Abdillahi al-Husayn Kuusimamia Uislamu wako halisia. Ya Aba Abdillah, siku hii ya leo ya Muharram tunakuahidi sisi sote tuliokuwa hapa ya kwamba mabinti zetu, mama zetu, dada zetu watavaa hijab iliyokamilika, watamwenzi Zainab kwa kuvaa vazi la hijabu. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi siku hii ya leo tutahakikisha misikiti tunaijaza kwa kutekeleza swala tano ambazo umeuawa ukiwa unatekeleza swala. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein.
Inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakkaza baina ithnatayn, baina as-sillati wadh-dhilla, fahayhata minna dhilla,
hayhata minna dhilla, hayhata minna dhilla, hayhata minna dhilla,
hayhata minna dhilla. Ubaidillah ibn Ziyad anachotaka nikifanye ni udhalili, ni fedhea, ni kuwa mtu nisiyejitambua, ni kuwa ni mtu asiyejielewa. Na sisi hata siku moja ni marufuku kuwa ni watu wasiojielewa. Ya Aba Abdillahi al-Husayn, siku hii ya leo tunakuahidi ya kwamba pamoja na mazingira yote tunayoishi, lakini tutapinga dhulma kama ulivyotoka kupinga dhulma. Tutapinga unyanyasaji kama ulivyotoka kupinga unyanyasaji. Tutapinga kuwanyanyapaa watu wengine kama ulivyotoka kwa ajili ya kupinga kunyanyapaliwa watu wengine. Ya Aba Abdillah, tunakuahidi siku hii ya leo kwamba watu wanaodhulumiwa, wanaopigwa pasi na hatia, kuanzia ardhi ya Yemen, kuanzia Syria, Lebanon, Kashmir na sehemu nyingine za dhulma, pasi na kuisahau Gaza, pasi na kuisahau Palestine. Ya Aba Abdillahi al-Husayn, roho zetu zitaendelea zikinung'unika kuhusu yanayotokea katika ardhi ya Palestine. Roho zetu zitaendelea kunung'unika kwa yanayotokea katika ardhi ya Yemen, kwa yanayotokea katika nchi ya Kashmir, kwa yanayotokea katika nchi za Kiislamu ambazo zimekosa utulivu, zimekosa amani, zimekosa utuvu kwa sababu ya dhulma. Ya Aba Abdillah, pamoja na mazingira yote tunayoishi, lakini tunakuahidi nyoyo zetu zitakuwa zinaumwa na Waislamu wanaodhulumiwa duniani, na Waislamu wanaonyanyaswa duniani, na Waislamu ambao hawana raha wala hawana utulivu hapa duniani. Haihata minna dhilla,
hayhata minna dhilla, hayhata minna dhilla, hayhata minna dhilla.
Innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi. Aba Abdillahi al-Husayn, ulitoka na ukasema moja ya misheni yako unataka ulete marekebisho, unataka utengeneze jamii. Jamii imepoteza mambo yake muhimu iliyokuwa nayo. Ya Hussein, siku hii ya leo sisi wa Tanzania, sisi Waislamu wa madhhabi ya Shia na Waislamu wasiokuwa Mashia tuliokusanyika hapa katika viwanja vya Pipo, tunakuahidi yale ambayo uliuawa kwa ajili yake, nayo ni kutengeneza mambo ya dunia, ni kutengeneza jambo la Waislamu. Tunakuahidi ya kwamba hayo yote tutayaenzi na kuyafanya na kuyatetea. Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Ahsante, labbaika ya Hussein. Tunakuahidi ya Aba Abdillah ya kwamba kuanzia sasa tutapiga vita aina zote za ubaguzi, aina zote za unyanyasaji tutazipiga vita katika majumba yetu, katika jamii yetu na ndani ya nchi yetu. Ya Aba Abdillahi al-Husayn, umetoka ukauawa kwa sababu ya kutetea umoja wa Waislamu. Waislamu walikuwa si kitu kimoja, Ukakubali ufe ili Waislamu wawe kitu kimoja. Tunakuahidi ya Hussein, mimbari zetu, hutuba zetu, maneno yetu na miongozo ya naib wa waliyu amri almuslimin al-Imamu al-Khamenei, nayo ni kufunza umoja na mshikamano kati yetu kama wafuasi wa Ahlul Bait. Ya Hussein, tunakuahidi umoja wetu kama madhhabi ya Ahlul Bait tutaendelea kuuenzi na kuupa nguvu kila tutakapopata nafasi. Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein,
ya Aba Abdillah al-Hussein.
Naam, kama ulivyopata kumsikiliza Maulana Sheikh Jalala, hayo ndiyo aliyoyanena katika msafara huu, haya ndiyo aliyoyanena akiwa na viongozi mbalimbali wanaoendesha jambo hili. Ni mimi presenta wako Sulaiti bin Suleimani kutoka DDAY TV. Nyuma ya kamera unaye Othman bin Ali. Endelea kuwa nasi.